Okay guys, pale Twitter KRA walitweet wakasema kuwa all goods whether new or used are subjected to taxation. Wakaendelea wakasema, however, different passengers categories have different concession and entitlements. Wakaendelea hapo chini wakaweka picha ingine hapo wakasema, remember when traveling you will be allowed to carry personal or household items worth $500 US and below. And below. Hey, guys, umesikia? $500 US and below. Mnajua hizo ni kama pesa ngapi? I think it's around 60 to 70K ya pesa ya Kenya. Aha, wakaendelea wakasema anything above the amount shall be subjected to tax. Watu wangu, that is KRA. Jamani, so venye mmesikia hapo, that is KRA jamani. Kenya, yani acha nikuambie, hakuna kitu inakuanga painful kama ukifikiria kwenda nyumbani, unafikiria yani utaenda kuanza mashida, problems in the airport. Ukishafika hivi airport, mashida zinakuanzia hapo, na saa hizo umeenda nyumbani, ha? Ati karibu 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 nyumbani, karibu Kenya. But mashida tu zinaanza kukugogea pale airport. Imagine huwezi nunua kitu huku uende nayo nyumbani, wakishaangalia bag zako hivi ni mbili, washakuwekea X kwa hizo bag. Na si ati wewe ni mtu wa biashara, hapana. Hata wakiangalia hizo vitu ni vitu hata umenunua vitu different different. Kuna by the way, hawa watu mi hata akili zao sionangi kama zinakuanga poa. Niulizeni kwa nini? Wale watu wa biashara wanajulikana tu cause ni watu, yani mtu wa biashara ni mtu mwenye hataenda mara moja. So hao wale watu watakuwa common na watajua tu huu mtu ni biashara anafanyanga. But hao watu wengine kama mi, mara ya mwisho hata wakiangalia passport yangu nilikuwa Kenya 2 years ago. Sasa kama hata mtu akiangalia passport anaona huyu mtu alikuwa 2 years ago, ni biashara gani hiyo unaenda kuchukua goods alafu na travel back home after 2 years? Ati umeenda kutafuta vitu za kuuza, unakaa mahali 2 years or 3 years, Or 1 year, na umeenda ati kununua vitu za kuuza. Yani akili tu hawezi tumia. Nakwambia taxes ni poa cause at least zinajenga. On the other side ukweli zinajenga, but imagine mahali kama pale airport watu wengi, kuna wale watu wanatoka same different, watu wanakuja Kenya, Tourist wanakuja pale but wanaanza mashida pale airport. By the way, hata nimeona mtu mwingine kwa hiyo tweet akisema kuwa kuna hoteli yenye anafanyanga kazi, but wazungu sana wakikuja pale wanasemanga hakuna, yani wamechoka cause mashida zinaanza airport. Sasa kutoka hapo niambie, ofisi zote za government Kenya huwezi ingia usaidike kama una hongo. Acheni tuseme 90% za ofisi za serikali si hospitali. Kila mahali lazima hongo. Kenya yetu jamani, I don't know where we are heading to. I don't know. Yani ni shida after shida, mpaka mtu ukisikia tu unaenda nyumbani unaogopa. Mimi nikiwa hapa saizi naogopa, I fear, na ni kwetu. Mpaka watu wengine nimesikia wakisema sasa hata hatutakuwa tunashuka Kenya, washatafuta mahali ya kushuka. Acheni nisitaje hiyo jina hapa muanze kuwatafuta, but washapata mahali watakuwa wanaenda wanarad. Imagine from Kenya, from mahali huko unaenda to another country, cause tu ukienda Kenya unaanza mashida kwa airport. Nukes zinakuanza kwa airport.
Instead ufurahie ati umerudi nyumbani, yani unafika pale unaanza kukuwa na stress, depression juu ya KRA. It's very very long. Our government tafadhali, it's very very long. Angaliangeni passport nini, angalieni, mnaweza angalia hata passport ya mtu, mjue huo mtu hata amekaa muda mgani. Hata mkiangalia hizo vitu, mkiangalia vizuri, mtajua tu vitu za kuuza na zenye si za kuuza. But it's very very wrong. Last time my sister alienda nyumbani, that ilikuwa ni mwezi wa 4, bag zake zikapigwa X, wakaanza kutoanisha vitu, na ujua hao watu ni washenzi sana, watu washenzi kabisa. Kutoanisha vitu za mtu wanazitoanisha wakiweka tu venye wanataka. It's not good, it's not fair, si vizuri hata kidogo. So guys, mi nimeona watu wengi wamejaa pale Twitter wakisema kuwa it's very very wrong, na pia mimi I can't advocate that hata kidogo. Taxation ni poa, but just know huu mtu akishaingia Kenya lazima mahali atapatana na tax, but usimwanzishie mashida tu vyenye tu amerad kwa airport. Akisharad tu hivi ushamwanzishia mashida. That means yani tutakuwa tunatoka Kenya na huwezi rudi na kitu, utakuwa unarudi tu mikono. Just think about 50K maybe ati cause umenunua vitu za 50K. Nchi zenye tuko hizi vitu ziko na bei, hata ukifika pale nyumbani it's very very long for this tax ya KRA. Hao watu hawafanyi vizuri, it's very very long. Na ndio unaona Kenya yani umaskini umezidi. Umaskini, na umaskini ukizidi ndivyo pia kuna kuwa hakuna peace, ndivyo pia kuna kuwa hakuna hata wizi inakuwa mingi. Watu hawana huruma na watu wengine cause yani watu washachoka akili. Our president, please do something, do something, cause ile corruption iko Kenya ni mbaya kabisa. I don't know kama unakaanga mahali unaangalia unaona venye kuko. I don't know kama unajuanga ama kama cause unajua huwezi fikia watu, I don't know. But I hope unafikishiwa. Unafikishiwa na watu wenye wanajua mambo venye iko kwa ground. Ujue kuwa Wakenya washachoka, akili zimechoka kabisa. Stress za kukula, kukunywa, mashida wamejaza. And that's why unaona Wakenya wakibehave hivyo hata kwa mitandao. Cause yani kukaa pale Kenya kila wakati ni mashida. Ukishaenda kila mahali ni mashida. Si barabara. Ukienda kwa barabara tu hivi ndio hiyo city council, ndio hao watu wa mapolisi. Yani kila mahali ni mashida tupu. It's not good and it's not fair. Tafadhali, tafadhali, our president, do something, do something.